Bei ya bidhaa sasa hivi imepanda masokoni kutokana na hali ya bidhaa tunavyonunua. Bidhaa zimepanda mara mbili zaidi. Kama tunakuja katika viazi vitamu, viazi vitamu tulikuwa tunanunua polo shilingi 70,000, 80,000. Sasa hivi polo tunanunua 150,000. Shona muhogo kutoka polo la muhogo tulikuwa tukinunua shilingi 50,000, 55. Sasa hivi tunanunua bandarini kwenye meli za Pemba shilingi 90,000. Polo la muhogo nanunua 90,000 bandarini. Kuna kulipa, unapolipakia katika gari ukalipe ushuru wa gari, ulipe ushuru wa kutolea pale kutoka bandarini, polo moja shilingi 2,000 na upakiaji 2,000 na uchukuaji kutoka katika meli kupakia katika gari 1,000. Ina maana pale ushanunua 95. 95 ukija hapa shilingi 1,000 ushushaji. Ina maana 96. Kwa hivyo bei ya muhogo imepanda zaidi mara mbili. Tunakuja katika jimbi. Jimbi tulikuwa tukinunua 80,000 mpaka sasa hivi 150,000. Ina maana imepanda mara mbili zaidi. Kwa hivyo kutokana na bei zilivyo, mfumuko wa bei, imebidi kuuza jimbi la 2,000 liuzwe 3,000 na jimbi lilokuwa likiuzwa 5,000 sasa hivi liuzwe 6,000 kwa sababu bidhaa zimepanda. Wakulima wamepandisha bei, upakiaji katika vyombo, ukija bandarini kulipa ushuru, ukitoka bandarini ina maana na magari pia wamepandisha na wao. Kwa hivyo bidhaa ziko juu zaidi. Kwa hivyo tungeomba kama serikali, bei za vyakula wangekuwa ushuru ni mdogo, wangelipa kwenye mameli mule tukalipa na gari angalau pale nini wanahitaji off ya jinsi ndio nini, ingekuwa angalau tukapunguziwa, tusingelipa bei kama hizo. Lakini leo mchukuzi kashanunua, mkulima pengine kakuuzia polo shilingi 50,000 shambani, unalipakia katika gari ya mkoani mpaka kufika bandarini, polo wanachukua 3,000. 3,000 ukija na pale unalipa kilimo, unalipa bandarini, ukitia katika meli, meli unabidi unalipa mzigo. Ukifika pale polo inasimamia shilingi 80,000. Ikifika 80,000 ina maana mnunuzi na yeye mkulima naye kashaleta pale, anataka naye apate japo shilingi 10,000. Kwa hivyo bei zinakuwa, mfumuko wa bei lazima upande. Kwa hivyo serikali lazima swala hilo izingatie kwa wananchi, kwa sababu Wazanzibari kama sisi Wazanzibari ni maskini, na mwezi tunakuja ni wa Ramadhani, watu watahitaji futari. Kwa hivyo futari utakuja Muislamu mwenzio kumuuzia futari, unamuuzia fungu la shilingi 2,000, kama iliokuwa mtu kaja kukuomba, kwa kweli ile haipendezi. Kwa sababu kama sisi ni Waislamu na nchi hii ni ya Kiislamu, lazima watu wapate futari. Kwa hivyo hilo lingezingatiwa zaidi, bidhaa zishushwe, kwa sababu kuombaomba si vizuri. Mtu atakuwa na mtu anakuja hapa, tunaona wanawake wanajizalilisha, mtu anakuja anakuambia mimi na watoto nakuomba unisaidie. Saa nyingine utamsaidia, saa nyingine utamwambia ah, nenda, kwa si vizuri. Hii kiazi kinachotoka bara kijimbi, polo hili unanunua 150,000, wakati kiazi yenyewe juu wanakupangia kidogo kikubwa, chini chenga kama hizi. Kweli chenga kama hizi utakuja kumuuzia mwenzio mwezi wa Ramadhani futari, na we umefunga, sitakuwa mtihani. Tunafunga au tunajifunga? Sisi tunafanya biashara, pesa hailipi, inapotea, na yule mlaji na yeye ananung'unika. Kwa hivyo hatuna tunachokipata isipokuwa hasara. Tunaomba serikali, kama hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wa vyakula kama hivi ilivyokuwa, vyakula kama hivi havitoki katika nchi yetu, vinatoka nje ya nchi, kama nini Tanzania bara na Pemba, wangekuwa angalau wakapunguza ule ushuru wa mara mbili. Kama mkulima kalipa Pemba, ina maana Unguja asilipe tena. Kama mnunuzi kalipa Pemba au mkulima, kwa sababu wanaoleta wengi ni wakulima au wanunuzi. Kwa hivyo ingekuwa kama kashalipa Pemba, Unguja ingekuwa halipi tena yale mambo ya ofreji, mambo ya nini, wasingelipa. Wangesema walipe mambo ile ya gari tu, kupita pale ilipwe gari ya mzigo basi, so walipe tena freji.